Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ĩno ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kuga. Na, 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 na. Na, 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 na. Nĩ rũcinĩ rwega nĩgũkĩte, nĩ rũcinĩ rwega nĩgũkĩte. Ah, thank you. Leo nataka nikusomee neno hapa. Wewe unayenifuata, wewe unayenifollow, wewe rafiki yangu, nikwambia kwamba kama vile Yesu alivyowaambia wanafunzi wake, usifadhaike moyoni mwako ni kwa sababu unamwamini Mungu. Usifadhaike moyoni mwako ni kwa sababu unamwamini Mungu. Mambo yote Mungu anayajua. Kile unachokipitia leo Bwana anakijua. Hali zako Bwana anazijua. Usifadhaike. Hiyo shida si ya kudumu. Hiyo challenge, hiyo changamoto si ya milele, itaisha. Na utauona wokovu wa Bwana akikupigania. Endelea kumwamini Mungu, usifadhaike. Ndugu yangu, dada yangu, usifadhaike moyoni mwako ni kwa sababu unamwamini Mungu. Usibabaishwe na shetani, usibabaishwe na mambo hayo unayopitia leo. Wewe ni mbarikiwa. Endelea kuongea ushindi katika maisha yako. Endelea kuongea ushindi juu ya maisha yako. Usiangalie situation, usiangalie changamoto, usiangalie hali vile zilivyo. Mtazamie Bwana, mtazamie Mungu aliyekuita, mtazamie Mungu anayekuelewa. Marafiki wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Ndugu zako wanaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi akakuacha. Yosefu aliuzwa nchi ya Misri na ndugu zake kwa sababu ya ndoto zake, lakini Bwana hakumwacha. Ndiyo, Bwana alikaa na yeye. Hata wewe unaweza ukaangalia kushoto, huna rafiki. Unaweza ukaangalia kulia, huna mtu wa kutegemea, lakini yupo Mungu. Macho yako yaangalizie mbinguni. Yupo Mungu ambaye anakuelewa. Yupo Mungu ambaye anakupenda. Yupo Mungu ambaye anakujua. Mpendwa, usikate tamaa. Yusufu alipitia kipindi kizito katika maisha yake. Kumbe ilikuwa ni mlango wa baraka zake. Kumbe kupitia hali hizo ilikuwa ni mlango wa hatima yake. Ndio maana nikakwambia changamoto hiyo si ya milele. Hicho kilio si cha kudumu. Ndio umelia sana kwa sababu ya hali na vile mambo yalivyo, lakini nataka nikwambie leo ya kwamba Bwana yu pamoja nawe. Haijalishi ni nini unachokipitia. Nataka nikutie moyo nikwambie usifadhaike moyoni mwako, ni kwa sababu namwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu hata ingawa inaonekana hakuna msaada, lakini usichoke kumngoja Mungu. Ingawa amekawia, lakini atatenda. Ingawa anaonekana Bwana amekawia, lakini mpendwa, Bwana atatenda, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Yeye aliyekuita, haukuja duniani kwa bahati mbaya. Ulikuja duniani kwa sababu Mungu yuko na mpango mwema juu ya maisha yako. Ulikuja duniani kwa sababu Mungu anakusudia kutenda mema na maisha yako. Usivunjike moyo, usibabaishwe na mambo, mtazamie Mungu. Yesu akasema usifadhaike, ni kwa sababu unamwamini Mungu, niamini na mimi. Usifadhaike.
Hilo ndilo neno nataka nikuachie hapa leo, ya kwamba usifadhaike. Usifike mahali moyo wako ukagonjeka, ni kwa sababu ya mafadhaiko, ni kwa sababu ya kuchoka, ni kwa sababu ya changamoto, ni kwa sababu ya challenge ya hapa na pale. Najua unapitia kipindi kizito katika maisha yako na unashindwa ufanye nini, lakini niko hapa nikutie moyo, niko hapa nikunenee neno la kukusaidia, niko hapa nikwambie kuna Mungu mbinguni ambaye anabadilisha mambo. Niko hapa nikwambie kuna Mungu mbinguni ambaye anabadilisha hali na maisha ya wanadamu. Mpendwa, endelea kumtazamia Mungu. Sijui ni nini unachokipitia asubuhi ya leo, lakini nasikia moyoni mwangu ni kwamba Mungu atafungua mlango, Mungu atakutendea, Mungu yuko pamoja na wewe, hatakuacha. Yusufu aliachwa na ndugu zake, lakini Bwana hakumwacha. Wakamuuza Misri, lakini Bwana akakaa pamoja na yeye. Pendwa, hata wewe Bwana yu pamoja nawe, hata wewe Bwana yu pamoja nawe. Usiangalie nani hayuko upande wako, ni wengi walio upande wako, ni kwa sababu Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu wako pamoja na wewe na hawatokuacha. Mwanadamu anaweza akakuacha, mzazi wako anaweza akakuacha, ndugu zako wanaweza wakakuacha, lakini Bwana hakuna siku atakuacha. Yeye ni mwaminifu na yeye atabaki kwa Mungu. Macho yako yaangalize mbinguni na utapata msaada unaohitajika. Bwana akubariki na uwe na siku ya baraka, uwe na siku ya baraka, uwe na siku ya ushindi. Pengine umeamuka hujui hata utawapatia watoto nini. Pengine umeamuka hujui uende wapi. Pengine hata unaomba maybe hata afadhali hakukikucha ni kwa sababu nashindwa, utatoka uende wapi? Pengine hata umelala njaa hukula chakula, lakini mpendwa, shida haidumu. Mungu huwa anakuja anabadilisha mambo. Kunaye Mungu mbinguni ambaye huwa anabadilisha maisha ya wanadamu. Amenibadilishia maisha na mimi ni mshuhuda wa mambo hayo ninayokuambia. Si siku zote utalala njaa. Kilio tu ni cha usiku, lakini asubuhi ikiingia, shangwe na vigelegele vinaonekana. Ndiyo, kilio ni cha usiku, lakini ikiingia asubuhi, shangwe na vigelegele vinaonekana. Kwa hivyo endelea kumtazamia Bwana na endelea kumpenda Mungu wako, ni kwa sababu yeye ndiye tu ambaye hatakuacha. Ubarikiwe na uwe na siku njema.